Stress TV.
Okay bana, unakaribishwa tena kwenye kipindi cha maisha ya sanaa hapa nyumbani Nyarugusu. Sio mwingine bana, wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, wajanja Korea wanaitaka John Un, wanangu wa channel wanaitaka Zenshen kutoka Zen Family. Siku ya leo bana, niko na Mama Zuu pamoja na Davo na kina dada wawili kule. Unaambiwa upande wa pili Gatuso akiwa anajipanga anakujaje, huku Mama Zuu tayari anaandaa bomu kubwa ambalo litakwenda kuangamiza na kwa ni bomu la nuclear. Siku ya leo bana walikuwa location, tuende kubonga nao tujue mengi ambayo yanawahusu, na kwenye movie bana wameshiriki watu wengi sana, watu wakubwa sana. Nina mtu wangu ambaye anapiga siza serious sana huyo. Yes, anaweza sana na shara zimwendee za dhati kwake bana. Watu ambao unawaona hapo mbele yako ni waigizaji ambao wanafanya vizuri hapa. Kama unavyoona bana, ni kikundi fulani ambacho kinafanya vizuri sana kwenye maisha ya sanaa hapa nyumbani kwetu. Kama ndio round ya kwanza kutembelea kwa platform hii, usisahau kusubscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Huyu hapo ni Mama Zuu bana, anapiga singe. Ninge moja kwa moja nisikuchoshe. Davo inakuaje?
Safi kaka, kwema.
Kwema, uko sawa?
Hamna, bora hii siwezaki zangu kuvua mtu kofia.
Bwana, mimi namshukuru Mungu. Ya, namshukuru Mungu kwa sababu mimi mzima kabisa wa afya na dalili zote.
Skuli inaonekana kama nywele tu hivi. Iko na mba huyu.
Haya, labda tofauti na jina la Davo tunakufahamu kwa jina lingine gani huko mtaani kwetu?
Mimi kwa jina kabisa halisi kabisa naitwa Davoro wangu Baba Karobo sekyo elebu oko kopa kopa mama talipe sambele makolo choba kekoshicho bungwa bilombele chibanyange fu yani mbo bwinyomo osale lo nyakanino otenjwa tenjwa obekwa bekwa kambwa kambwa mbochi ya acha brankar yani yote tu ni
Ana jina. Pia ni komanda bachao.
Yote majina yako.
ya.
Labda Davo, nikifika kitaani kwako pale ni kitu gani ambacho siwezi nikakikosa?
Mimi pale kweli hawezi kosa kitu kwa sababu mimi nina familia kubwa sana, tena kubwa. Kama mimi hapa nina watoto sijui 9 hivi. We, nimezana wewe?
Hamna.
Sasa Allahu Akbar.
Wakati mwingine wewe ni muongo.
Mimi mwongo, ina maana hapa mimi sina kizazi.
Ni muongo shoga yangu.
Si unaona mtangazaji? Ina maana hapa sina kizazi.
Okay.
Kwao ndo hivyo.
Davo, hivi una mke?
Mimi nina mke na watoto 9.
Kwa mke mmoja ndio umezaa naye watoto 9.
Wote kabisa, si hata nguruwe bwana sina zao watoto hata 5.
Haya bana, Davo sema nao, unaishi kijiji gani?
Mimi naishi A1 juu ya makaburi tu. Ya, ila kwa namba zangu kabisa sijui, ila bado nasadilisha malaini, si unajua hapa kwetu kambini unasadilisha laini ya ino obe nida bavu ko.
Okay, tofauti na demu wako tofauti na mke wako una mademu wangapi au michepuko mingapi?
Mimi naogopa ukimwi ndugu yangu. Ya, naogopa ukimwi, bora nipige ponyeto kuliko
Haya bana, leo kwenye exclusive interview ya siku ya leo bana, nimempata mtu wa faida sana. Huyo hapa anaitwa Davo. Davo anakuambia kwamba masturbation waga inamsave sana kwenye maisha yake ya kawaida. Maana mke wake sometimes akimbania ndani anajichukulia sheria mkononi. Ukiangalia bana, anahofia kwenda kuonga 5,000 afu sabuni ya nyota siku hizi ni 500 tu. Sheria anaiweka mkononi, anamaliza haja zake sana Davo. Bane, mpe big up zake sana. Alafu dondosha comment hapo tufahamu, je, unamkubali Davo? Davo huyo hapa anaigiza kwenye kundi fulani ambalo linasimamiwa na Mr. Kifaru Mabulo. Ni kundi ambalo lina watu wakali sana ambao wana talent kubwa upande mzima wa waigizaji hapa nyumbani kwetu ya. Mama Zuu kila siku anazidi kukuahidi na kuambia kwamba anatafuta vipaji halisi, watu ambao wanaweza kuendelea kitu ambacho ukiview movie au toka ukajutia. Yes, ni bonge naye tena kidogo afu nene moja kwa moja kwa Mama Zuu. Labda Davo, tofauti na punyeto mwanetu, ni kitu gani ambacho kikikosa unajisikia vibaya sana kwenye maisha yako?
mimi kwa yani nikijisikia tu kwamba naenda shambani au nikitoka hapa kwenye maigizo, nikifika tu nyumbani nikiangalia mtu mke wangu, da mwanangu, hata na wewe unajua dalili za mvua mawingu. Hapa kuna tusimwange mchele kwenye makuku bwana, tusije kusahau Kiswahili bwana. Alafu natia maiko yako nani vibaya sana, ungeweka huku.
Okay, kwa tuseme ukimkosa mke wako hapo unakuwa una vibe ya kuishi.
Yaani hapa sina vibe kabisa kwa sababu mimi waga napenda kwanza ndoa yangu ya, na siwezi kabisa kumsaliti ndoa yangu.
Okay, kwenye mambo ya kula kula pale unapendeleaga diko gani?
Mwanangu, attention na badi obe. Yaani badi.
Ugali
Yaani napendaga sana ugali, yani nyama.
wa mahindi au wa muhogo?
Hayo yote ile tofauti na omba. Omba, omba, mimi sitaki omba. Ya, kwa sababu
Labda huo ugali wa omba kwa Kiswahili unaitwaje?
mboga kumba, hii ni kumba hii.
Ugali. Bana, zidi kukaa nasi, zidi kuenjoy na kuvaibuka vya kutosha sana. Oya, ni Mohamed Davo kidogo, maana huyu jamaa huyu mbaba atazeka vibaya, vituko vingi sana. Ni bonge na Mama Zuu. Inakuaje Mama Zuu?
Namshukuru Mungu niko pasi ye.
Uko sawa?
Niko sawa.
Piskali.
Pisi la tajiri baba upo?
Ah, nipo titi. Upo nyashi.
Nakuona baba.
Okay, maana naona wanamsukasuka bimdada hapa.
Namwangalia angalia tu uchafu kichwani, si unajua wa ugaji. Mara moja kwa wiki.
Wanamsifu kumtoa mba.
Namtoa mba.
Haya bana, tunakuzoea sana kwa jina la Mama Zuu. Hivi ukweli wewe ndo Mama Zuu au tuseme unadandia treni kwa mbele?
Mi ndo Mama Zuu aka au Bwana Shi. Ojima brand. Jamani sombe.
Ah, umeua sana, umeua.
Malizia huko baba. Malizia.
Alala.
Imeenda hiyo.
Bana, hapo ni Mama Zuu. Yeah. Mama Zuu, kuna movie yako fulani ambayo ulibahatika kuigiza na Mrs. Muna.
Muna.
Muna kwenye ile movie naisi alikupelekea moto sana.
Namkumbuka. Achana na Muna.
Labda changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye kuigiza movie na Muna?
Changamoto ambazo nilipitia ni kurembua sana tu. Muna anapenda kurembua, utafikia anatafuta wanaume.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto niliziona kwake, kwa sababu mimi ni mwanamke fulani ambaye niko amazing.
Okay.
So nikiwa kwenye muonekano wangu, waka kwanza sitaka kishobo na wanaume. Upo hapo anaishi.
Piskali. Okay.
Ujima brand.
Si ndo Mama Zuu si ndo mke wa Gatuso au sio?
Mimi waga sitoki na wale wote, waga nadanga nao tu na kulia chao, nikikiisha naondoka.
Okay. Hivi tukipiga kwa hesabu za haraka haraka Gatuso umebahatika kumkomoa kama shilingi ngapi hivi au milioni?
Ana hela, ana hela baba, sikudanganye mtu, ana hela.
Lakini kuna kipindi fulani nahisi Gatuso alibahatika hadi alifikia kuuza vitu vya ndani. Ukiangalia hadi simu alipeleka, aliweka poni kwa sababu apate pesa kuja kuonga.
Kale ni kaongo kaongo kale. Kanadanganya eti sijui kameibiwa, kameuza vitu. Tunzo zenyewe kameuza. Mnamwona na tunzo siku hizi?
Yeah, tuzio.
Kameuza, hana tunzo pale.
Kwa mjanja mjanja kama Kasolo hivi.
Ameuza, asiwadanganye. Na mkitaka muaminie, nendeni kwenye soko za Warundi mnadani kule, aliwadanganya eti ni gold baba. Walivyogundua sasa hivi haonekani pale.
Kwa siku hizi ni wanted.
Wanted bro.
Okay, labda Mama Zuu kwa haraka haraka ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu tu fulani simple ambaye anaishi kama na wenzangu kama hivi, marafiki zangu, mashoga zangu kama hivi. Mimi mtu simple sana. Afu ukizidi kutaka kuona usimple wangu, ishi na mimi kwenye location yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, utaona usimple wangu. Bwana shi.
Sombe.
Ave nwa lala.
Haya bana, Mama Zuu ni mtu fulani ambaye amebahatika kutengeneza group lenye vijana wenye vipaji na talenti kubwa sana. Labda ipi siri ya mafanikio na vijana kama nao ili kuwapate na kukosi kama vitu gani?
Yes, kwanza mimi changamoto ambazo nazipata kwa vijana hawa na mama zangu, changamoto tu ni umapema. Mimi naongeaga ukweli. Changamoto ni umapema. Si unaona kama hali ya mama yangu hapa, ya demai yangu, ni demai yangu. Mke wake wa kaka yangu, mke wake wa wifi wa kaka yangu, nilikuwa nimeenda sana tajichanganya.
Mke wa Ichiba.
Mke so hata mke wa Chiba. Ni mke wa kaka yangu tu kwenye maisha ya serious.
Mke wa kakako Maston.
Yes. Na huyo hapa ni mdogo wangu, anaitwa Queen. Naye ni mwigizaji wangu.
Okay.
Pia na dada yangu Chantale pale, na hivyo hivyo yule Chantale Sam anatoka na Echiba. Anatoka ni Chiba. Kwa maisha ya kawaida anatoka na Echiba.
Okay.
Na tuseme tu hivyo.
Okay.
So mimi ni mtu simple.
Okay, labda kwenye channel yako hivi mashabiki na watazamaji wa channel ya Wanyaturu na hisi eh?
Yes.
Okay, wategemee kupata kitu gani ambacho itakuwa update mpya pale kwenye channel, waka attention kiasi gani?
Kwanza mimi nitawapatia kitu kizuri kwa sababu na waigizaji ambao wako free, wako serious, kama vile tukija tukimwangalia Ndamasi. Sijui Ndamasi nataka nimpe jina la Manyanya.
Manyanya.
Kwa sababu ule na Manyanya kama wanaendana kwa maneno.
Okay.
Anamiliki wake wawili ndugu yangu. Alafu wenyewe ni mishangazi. Hana wamudu, hana wapeleka hapa, hana wabindua hapa, hana bindola, hana wapelekea huo moto. Alafu hakuna kung'oka.
Okay. Okay.
Yaani wakae mkao wa kula watapata movie inaitwa Mke Mwenza. Siigizi movie za kishamba.
Wow.
Nitakuwa mkongomani wa kwanza kuigiza movie za kutulia.
Okay.
Ila nitakuwa surprise kwenye movie hiyo. Sitaonekana kuanzia part ya kwanza, ya pili, mwisho mwisho ndo nitaonekana.
Okay, kwa tuseme movie ambayo itakuja kwenye channel ya Wanyaturu inaitwa Mke Mwenza.
Mke Mwenza wameshiriki mastaa wakubwa sana mle.
Okay. Labda mmoja wapo ya mastaa makubwa ambao wameshiriki kwenye movie yetu labda ni nani?
Wa kwanza huyu hapa.
Okay.
Queen yumo. Jamani mnamuona?
Queen.
Shogangu Queen, kitoto cha mama.
Okay. Okay.
Bila hapa haumpati ever.
Okay.
Kama vile mnavyonijua mimi, bila hapa hamnipati. Ni Abwana Shi. Niko na mama yangu hapa.
Wifi yako huyo?
Wa kisasa, wifi yangu wa kisasa. Mimi sifanyi kazi na watu wa zamani. Niko na dadangu Chantale.
Okay.
Shemeji yangu kiupande wa Echiba. Echiba. Niko na Echiba mwenyewe kwenye movie hiyo. Nina lijembe lifukuzia moto mbali. Davoro wangu elebo huko yuko emo.
Nina mtu wangu mwingine Ndamase yumo. Oris, kama Oris, yuko wapi Oris?
Pia kuna mganga.
Baba ile jina yako jini jina Osiris, niko naye kwenye movie yangu.
Pia kuna jamaa fulani anaigiza kama mganga hivi.
Yule jamaa Mwagatobe. Yule jamaa mwingine nani? Ramadi.
Ramadi.
Nimeandika majina kwenye mkataba wetu lakini sijakariri kwa sababu bado wapya.
Okay, yeah.
Kwa hiyo movie yetu ni kali.
Bado maniu kama.
So tukae mkao wa kula, mtakuwa msanii wa kwanza kutoa vitu vya kutulia.
Okay.
Yes.
Wow.
Yeah.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho ukikifanya kwa mashabiki zako watachukia?
Ujinga ukiwa tunafanya vitu ambavyo sometimes haviendani na idea yetu. Au tukifanya vitu kama vile vinavyoitwa upotofu wa nidhamu kwenye sanaa.
Okay.
Yes.
Na pia uigizaji wako unakuwa wenye kuvutia sana. Labda ipi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kukaza tu na kuwaheshimu nilionao ninafanya nao kazi. Nisipoheshimu hao sifanyi kizuri. Nisipoenda kwa muda wao sifanyi kizuri.
Okay.
Mpaka saa 12 tuko hapa wote. Tumeacha watoto hivi, watoto wangu maziwa ishasakamuka hapa, asikwambie mtu. Yaani ukija ukiniangalia maziwa ishasakamuka hivi, sutie leka machopi. Sutie hapo watoto sutie.
Usioneshe sasa.
Ah, bwana shi. Ujima brand.
Okay bana, kuna klipu fulani ambayo niliona mlikuwa mnaenda kwenye kipimo cha ujauzito wewe pamoja na Gatuso.
Yes.
Labda si ile clip imeenda viral sana, alafu imevutia watu wengi sana.
Ndio.
Nani ambaye alitoa idea ya kufanya kitu kama na kile?
Idea mimi niseme tu tunatoaga wote. Kichwa cha idea nilitoa mimi, akaongeza maneno ya Chibanaga tu somle.
Okay.
Yes.
Watu wengi wanasema kwamba Mama Zuu na Echiba Samaki pamoja na Gatuso Anyanga ni watu ambao wanapenda kushambulia Kiru Ibisoshi. Labda ipi siri ambayo ipo nyuma pazia ambayo sisi kama sisi hatuijui?
Kwa lipi?
Tukiangalia upande mzima, upande wa binti yako Zuu, mnapenda kumshambulia Nyagomani mwenyewe.
Nyagomani.
Yes.
Wa wapi?
Nyagomani msanii wa muziki ambaye anasema kuna clip fulani ambayo alipiga na Dogo Zuu anasema ya kwamba o nyuma haete. Ko ile clip
Wale wasanii wa mjee.
yeah.
Ile clip mimi sijamzungumzia yeye mle.
Okay.
Nimezungumza tu mwili, sijamzungumzia yeye. Nimemzungumzia tu mwili, na pia mimi siwezi nikataka kuzungumzia mambo kama nayo kwa sababu wale wana brand zao na mimi na brand zangu. Kwa sipo nao level moja.
Okay, tukiachana na hayo ya level, tuseme kwa uhalisia ambao Nyagomani alionyesha kwa kusema kwamba Dogo Zuu nyuma kweli ana mzigo, ana nyash, big nyash. Je, anamtendea haki au ni kama anamweka kama mtoli fulani?
Ndio maana mimi kwenye movie zangu sitakaji kucheza.
Hebu waoneshe.
Mtoto shepu.
Zipo aise, zimekaa hizo za kutosha sana.
Zipo. Zipo. Alafu kwenye movie yangu waangalie mama wote nimewachezesha humu kuanzia Shantale, mama yangu hapa, sema tu amejaa. Alafu ndo nije kwa queen wangu Kipepe. Ndo nije hapa kwa queen sasa.
Nyuma amejaza.
Asisimame ili waone kwa sasa hivi.
No, atawapagawisha mashabiki.
Angalieni movie Mke Mwenza, suni itachika, ndo mtaona watoto mle.
Toa salamu kwa mashabiki wa Wanyaturu.
Salamu ni kwamba sisi tunawapenda. Nimewaletea vyuma hivi. Wanasema oh, Mama Zuu unatakaga kuigiza mwenyewe, hatuletee vyuma hivi hapa.
Okay.
Nimewaletea na mama huyu hapa amejaa.
Okay.
Siku hapo vile shoga yangu nitacheza. Nitacheza shoga yangu.
Ni singeli gani ambayo unaipenda kuicheza?
Sitasema.
Okay, bana nimwache Mama Zuu kidogo nibonge na sister hapa ambaye anaigiza pamoja na Mama Zuu kidogo. Sister, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko sawa? Sasa umeshine.
Asante.
Unatumia simu ya gharama.
Kawaida mbona.
Kwa hesabu za haraka haraka inakosti kama shilingi ngapi?
Hela ndefu hapa.
Kumbe iPhone. Simu ya wajanja sana.
Aliagiza hiyo.
Eh.
Ni ex wako ndo amekupa au mama amekununulia?
Ex wangu jamani.
Okay, hivi ex na andazi unachagua nini? Unaishi na nini hapo?
Anachagua simu bana.
Wewe mazuri.
Mama Zuu anachagua simu.
Anachagua ex andazi sina ile naisha.
Okay, lakini ex sometimes anakusave kwenye baadhi ya mambo, au sio?
Eh.
Okay bana, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia kufanya kazi na Mama Zuu?
Kitu ambacho kilinivutia zaidi ni mtu ambaye yupo simple sana na watu.
Okay.
Ni mcheshi, muelewa, ni mtu ambaye anajali watu, habagui kwenye kazi zake.
Okay.
Yeah.
Mama Zuu ni mtu fulani mwenye vurugu sana. Mama Zuu ukifanya naye kazi kwenye upande wa malipo anakuwa ni mzungu, anafanya watu kuwazungusha sana. Mama Zuu ni mkorofi sana upande mzima wa kutoa cash.
Baba unanichamba wewe.
Ngoja upande kwa kiasi ambacho mmekubaliana.
Unanichamba wewe. Baba mimi hiyo sikubali na wewe yote.
Hivi ukikutana na mtu ambaye anasema kitu kama na hicho, unamwambia kitu gani?
Ah, sawa.
Mi siwezi nikakubali kwa sababu mimi hajanitokea.
Okay.
Ya nikiona mwenyewe live ndo nitakubali maneno yake.
Yes. Lakini unavyoona hali ya Mama Zuu na tabia zake, maana umama ni mbea mbea huyu kama msiboi.
Umbea sio kwenye hela baba.
Mwanamke bila mbea hajakamilika.
Haujakamilika hata yani ukiwa wewe sio mbea hata matita ya oti. Upo.
Ukweli eh?
Ukiwa sio mbea hata matita ya oti.
Hata nyashi zinakuwa ndogo sana.
Na ndio maana Dogo Zuu hapati nyasi.
Okay. Toa ushauri kwa kina dada ambao wanashindwa kutimiza ndoto zao.
Ningewashauri tu wa focus.
Okay.
Ya wajitume, wasikalie mambo ya umbea, sijui wanaokwenda kwenye maigizo wanaenda kufanya malaya kutafuta sijui wanaume, hapana. Wajitume, kama ni sanaa muziki waimbe, ya inalipa.
Kazi kama kazi nyingine sana. Afu inalipa vizuri sana hii. Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, wasikae tu mambo ya fashion na huku unataka kila kitu ex wako akununulia, mwisho wa siku atakudharau.
Yeah.
Lakini ukiwa umejituma kwenye kazi zako atakuheshimu pia.
Wow, sema nao unaitwa nani?
Queen.
Queen. Queen nani basi? Maqueen ni wengi sana.
Queen.
Hadi Mama Zuu ni Queen hapa.
Mimi sio queen. Mimi ni queen, ni grandfather.
Mshangazi.
Queen father.
Naitwa Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth.
Yeah.
Da, jina zuri kama wewe.
Asante.
Hivi ni kitu gani ukikimix kwa ex wako utajisikia utakuwa kama uko na boring fulani hivi, kama amekuboa sana?
Kitu hebu nieleweshe vizuri kwanza.
Kwa ex wako ukimisi kitu gani afu akakunyima unajisikia vibaya sana, kama amekuboa hivi, kama amekuchapa kofi?
Okay, naweza nikaboeka kwa kile kitu ambacho kama vile nimemisi kumuona.
Umeogopa shoga yako. Okay.
Naambia baby nataka nikuone. Ananiambia basi nakuja, alafu asiji. Nitajisikia vibaya sana kiukweli.
Amekuboa sana.
Yeah.
Haya bana, nikabonge kidogo na mama Kijacho hapa, maana huyu mama tukikawiza hapa atakuja kutuzalia mtoto hapa na hatuna gloves za kusave hii emergency hapa. Inakuwaje mama mtu?
Poa.
Nasema umependeza.
Asante.
Sema nao wanakuitaga nani?
Mimi kwenye movie wananiita Wamelocho, lakini kwa jina langu kabisa kamili ya kuzaliwa wananiita Sabrina Kashindi.
Okay. Sabrina Kashindi, mrembo kama jina lako. Okay bana, labda ulisema ndo movie yako wa ngapi kuigiza na Mama Zuu?
Ah, hii ndo movie yangu ya kwanza.
Na hisi ndo utakuwa umesaini mkataba na Mama Zuu.
Ndiyo.
Okay bana. Labda kwa haraka haraka Mama Zuu unamuona ni mtu gani kwako?
Mi Mama Zuu sijamzoea, hii ndo mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi. Lakini gisi nimemuona leo. Ah, mimi nimemsoma bwana, nimeshamuelewa, namuona kama ni mtu mwiko simple na kila mtu.
Okay, labda alivyokuambia dada Sabrina twende tukashuti movie, ukiangalia ni mtu fulani wewe sasa hivi una ujauzito ambao unasonga mbele sana, au sio? Muda ni muda, siku ni siku, tunaweza tukapata mtoto wetu hapo. Au kukuwa na changamoto tu na kutoa sababu ya kwamba mimi mjamzito wa mama Kijacho naweza kujifungua kwenye movie nikakosa kufika bana. Kwa hiyo tafuta mwingine ambaye ataperform kwenye sehemu yangu, kutoa sababu zozote.
Hapana, juu mimi najijua na najua miezi yangu. Ningekuwa sasa nasubiria hivyo ningemwambia tafuta mtu mwingine.
Okay.
Lakini najua sijakuwa karibu, ndo maana nimekuja kwa sauti moja.
Kwa ninyi wajawazito mnajuaga mtajifungua lini?
Kila mzazi anajua akishika mimba. Anajua mimi wakati fulani, mwezi fulani naweza nikajifungua.
Sasa mbona mimi sijui nitajifungua lini?
Unaona mimba?
Ah, kumbe sina mimba za kwenu wanawake tu.
Wewe ni mwanaume, mwanaume ashiki mimba.
Ila
Mwanamke ndo anashika mimba.
okay.
Mwanaume anabebesha mimba ila ashiki mimba.
Oh, kumbe na mimi nijitahidi kubebesha. Okay, inabebeshwaje sasa? Kama ndoo kichwani.
Hapana, hiyo ni kazi kubwa.
Haya.
Mungu ndo anajua hiyo maarifa.
Ah, toa salamu kwa mashabiki wa Wanyaturu. Maana hisi na utakuwa ni Mnyaturu toka leo.
Yupo kwenye lebo Mazu, sio Mnyaturu.
Ah, lebo ya Mama Zuu. Wow.
Ai, Mungu wangu kweli.
Toa salamu kwa mashabiki wa Mama Zuu basi pamoja na Sabrina.
Mimi natoa salamu, nawaambia watu support, bila wao sisi hatufiki.
Okay. Swali moja la kizushi na la kioni. Baba Kijacho akikunyima kitu gani usiku unaweza ukaamka asubuhi usimpikie ugali au kumwekea maji ya
Hey! Umefika baba, hapo umefika.
Sasa hapo nashindwa kujibu juu unaniuliza swali ngumu.
Hey. Ah, mna shoga yangu swali ndogo tu wewe nawe unakuwa kama mtoto.
Labda Mama Zuu
Mimi ni mtu mzima, siwezi nikaongea vitu hivi, ni vitu vya watu.
Wewe shoga yangu.
na ukiangalia walai mtu mzima afundishwe kupanua na panua mwenyewe.
Siwezi nikamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Lakini hapa hamna kuku, bahati nzuri wamekwenda kutembea wote.
Sikia shoga yangu. We sema tu.
Niseme?
Sema tu. Na sio kusema tu, acha mimi nikusaidie tu.
Msaidie.
Na sio kumsaidia tu, nitasema vyote.
Mama Zuu.
Huyu. Na ananiambiaga shoga yangu aga nifichi chochote. Huyu. Huyu.
Wasipomwashia TV usiku waga nalala na hasira. Kwa hiyo bila kuangalia movie I enjoy.
Kumbe hivyo Mama Zuu.
Mambo ya.
Tu hivyo.
Haya bana, nisikuchoshe sana, muda wote ulikuwa nasi chama la wana. Yes, kundi kubwa ili kundi la watu wazima ambao wafundishi kupanua, wanafanya hivi wenyewe. Na muda wote bana ulikuwa nami wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KM Mbavu Moya. Waoni wa Korea wanaitaka John Uni, wanangu wa China wanaitaka Zen Shen from Zen Family. Subscribe, share, like na kucomment. Utakuwa umetisha sana. Afu nasubiria comment yako hapo, afu nijue namna gani nitasave tatizo lako, tujue tunaboreshaje kwenye group letu hapa. Maana kuna watu wenye talent, watu wenye vipaji, au sio? Kuna wengine ambao hawako hapa, watakuja siku nyingine. Siku nyingine, chao.
No Stress TV.